Mimi nashukuru Mungu nimeshatimiza haki yangu ya kimsingi, nimeshapiga kura na unaona bwana kwamba nimekamilisha zoezi hili. Kwanza nipongeze sana serikali kwa namna ambavyo wameandaa mazingira mazuri ya upigaji kura. Mara ya mwisho tuliomba serikali, sisi kama wadau wa vyama vya siasa, kwamba ili zoezi liende vizuri watuongezee idadi ya vituo, kusogeza vituo karibu na wapiga kura. Wamefanya hivyo. Kwa ndio maana unaona kwamba foleni zimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vituo vimekuwa ni vingi. Hakuna sababu za wananchi kulalamika kwa sababu ya ule labda foleni kubwa kwenye vituo. Vituo ni vingi, kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Maeneo mengi wananchi wamejitokeza kwa wingi na wanaendelea kujitokeza, maana bado muda ni mapema. Zoezi litafungwa saa 10 na tunazidi kuhamasishana. Niwaombe wananchi wenzangu wote kwenye mkoa wa Tanga waendelee kujitokeza maeneo mengi ili kupiga kura, kupata haki yao ya msingi, kuwachagua viongozi watakaoweza kutufaa. Mimi ni
Uchaguzi nalishukuru, naona limeenda vizuri, halina tatizo lolote. Ukiingia tu unapiga kura na kuondoka, hakuna tatizo lolote mpaka tulipofikia hivi sasa hivi.
Kwa toka tulivyofungua saa 2 mpaka sasa tuna takribani ya watu wasiopungua zaidi ya 50 ambao kwa idadi ambao wamejiandikisha tumefikia robo ya wale ambao wamejiandikisha, lakini bado watu wanaendelea kujitokeza, wananchi wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura.